Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya tatu ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 20. Na injili yetu ya leo ni kadi ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 6 mstari ule wa 52 hadi ule wa 59. Kwa kifupi, somo letu la kwanza linaongea kuhusu uongofu au kuongoka kwa Mtume Paulo, na injili inasisitiza kwa undani mwili na damu ya Kristo, na katika hilo Yesu apepesi wala apindishi anachokisema, anamaanisha kweli. Na kama kuna sehemu ambayo Yesu anasema wazi wazi kuhusu yeye ni nani, ni katika sehemu hii Mwinjili Yohane, hasa sura yote ya 6. Hapa ndipo kwenye fumbo kubwa la mwili na damu ya Kristo. Wapendwa katika Kristo, sasa ngoja tuzame katika tafakari yetu ya leo. Unapoyasoma masomo haya leo, unagundua ukweli huu kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Sauli afanywa chombo kiteule cha Kristo, na hakuna yeyote aliyekutana na Kristo akabaki kama alivyo. Wapendwa wana wa Mungu, tukiwa tunazidi kutafakari hujuma dhidi ya jumuiya ya kwanza ya Wakristo huko Yerusalemu, na baada ya kuuawa shahidi Stefano, Sauli anaomba barua ili awakamate watu wa njia hii na kuwafunga gerezani. Na watu wa njia hii manake ni Wakristo, wale waliomwongokea Kristo na wako tayari kusema kuhusu Kristo na kufa kwa ajili ya Kristo. Ni katika mateso haya Kristo mwenyewe analisimamia jambo hili na kuwaongoa mtesaji mkuu wa kundi lake. Tendo hili la Yesu Kristo mfufuka kusimamia kanisa lake na hasa uongofu wa Sauli linathibitisha kweli ya sala ya Yesu kabla ya mateso na kifo chake cha msalaba. Yesu anasali, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wala aliyepotea, ila yule mwana wa mpotevu, ili andiko litimie. Mwinjili Yohane ile sura 17 mstari ule wa 12. Mwinjili Yohane ile sura 17 yote ni sala ya Yesu kabla kujongea mateso na kile kifo cha kutisha na cha aibu, kifo cha msalaba. Sauli anapigwa upofu na kuanguka chini. Katika hali hii ya giza na ukimya, Sauli anasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, ni mimi, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 5. Kwa matendo haya ya Sauli, kanisa la mwanzo halikuwa na amani hata kidogo. Pamoja na hofu hii ya kanisa la mwanzo juu ya Sauli na genge lake katika hujuma hii, Yesu anatukumbusha siku ile ya kukamatwa kwake, alipowauliza wale maaskari, mnamtafuta nani? Yohana ile sura ya 18 mstari wa 7. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, Waachini hawa waende zao, ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Mwinjili Yohane ile sura 18 mstari wa 8 na 9. Na maana yake nini? Mwinjili Yohane anatukumbusha ile sala ya Yesu kabla ya mateso yake, yaani Mwinjili Yohane ile sura 17 mstari wa 12. Na Yesu Kristu ni nani katika safari hii ya ukombozi wa mwanadamu? Mwinjili Yohane ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, ule wa 14 na ule wa 17. Na anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa nyakati zetu leo, na hasa kanisa letu la Tanzania, kuna kila aina za dalili kuibuka taswira ya Sauli mwingine wa nyakati zetu. Sauli huyu amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kujenga hofu ndani ya waumini leo. Na hofu hii tukirejea katika historia ya taifa letu ni kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa. Sauli huyu amefanikiwa kiasi kubwa kujenga hofu ndani ya waumini watu wa leo. Imani yetu leo inawindwa sana. Tumeanza kusongwa na hofu na mashaka, hasa tunapokusanyika kwa wingi kumsifu na kumwabudu Mungu. Leo tunaye Sauli mwingine ambaye huwalipua Wakristo na kuwachinja kama kuku. Je, ni Mungu gani anayekubali, kubariki na kutetewa na binadamu anayemtoa binadamu mwenzake sadaka tena kwa ukatili kama huu? Sauli wa nyakati za jumuiya ya kwanza ya Wakristo aliogopewa sana, hata katika hatua za kumrudishia kuona kwake. Yaani Sauli, haikuwa rahisi wa Kristo kusadiki kama mtu huyu amemgeukia Kristo. Anania anapoambiwa na Bwana katika maono kufanya kazi hii, anaingiwa na hofu kubwa na mashaka. Anajibu na kusema, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokaye kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakutiao jina lako. Matendo ya Mitume ile sura 9 mstari ule wa 13 hadi 14. Kumbuka Mtume Paulo, yani Sauli, kipindi hicho alipodondoshwa chini aliambiwa ende mpaka kwenye huo mji wa Dameski, na kule aliambiwa kuna mtu anaitwa Anania na huyo atamsaidia kuona, atampa ujumbe. Kwa hiyo Sauli alijua kabisa kuna mtu atampa ujumbe, na Yesu akamwendea katika ndoto Anania na akamwambia jambo hili. Ilikuwa ni tishio kupokea ujumbe huu. Jambo hili si rahisi kulifanya. Sauli wa leo sio tu ana milipuko, bali amejikoka risasi, visu, mapanga, mashoka na tindikali. Nimekwambia rejea kuanzia mwaka wa 2010 kuja juu. Kuna matukio mengi ya ajabu yametokea katika taifa hili, Zanzibar, bara, makanisa kuchomwa na kadhalika, watu kumwagiwa tindikali na kadhalika.
Nani anaweza kumsogelea Sauli wa leo? Nani anaweza kupeleka ujumbe wa Sauli wa leo kama Anania? Wapendwa wana wa Mungu, leo tunaishi nyakati tofauti kabisa. Mtume Paulo ambaye kabla ya uongofu wake alijulikana kama Sauli, anatupa njia ya kupambana na Sauli wa nyakati hizi kwa kusema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Ni kwa njia hii dunia itaendelea kuwa sehemu salama ya kuishi, haki ikitanguliwa na wajibu kwa kila mmoja kadri ya nafasi na wito wake. Nimesema haki. Kwenye haki amani itakuwepo. Tusubiri amani bila haki, na hili ni kosa kubwa. Tendea watu haki, hata kama hana imani ni mpagani, atakuwa mtu mwema. Ndugu yangu, pasipo njia Bwana hufanya njia. Ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura 10 mstari wa 13. Ninayo imani kubwa sana juu ya vita hivi vya kidini. Ni Kristo mwenyewe atakaye mpiga upofu Sauli huyu wa sasa, na kati yetu Kristo atawainua akina Anania na kufanya kazi yake. Yesu Kristo anaondoa hofu ya Anania kwa kumpa ujumbe huu: nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Matendo ya Mitume ile sura 9 mstari wa 15. Nina imani katika neno hili la Sauli wa leo. Kristo yupo tayari kumtumia Sauli wa leo alichukue jina lake mbele ya mataifa na wakuu wote wa dunia hii. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mwinjili Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 17. Sauli wa leo ameibuka na ndoto kubwa na yupo mbioni kuunda dola la Kisauli. Ni kwa neema na kweli ndani na katika Kristo, naamini kwa kupitia njia hii ya kuushinda ubaya kwa wema, Kristo atalisimamia kanisa lake pote duniani na kumshinda Sauli wa nyakati za leo. Kristo tunayemwamini na kumfuata ni Kristo hai na sio wa historia. Ni Kristo huyu ninayemwamini na kumhubiri atakayemgeuza Sauli huyu wa sasa na kwa kinywa chake atasema kama alivyosema mara ile ya kwanza baada ya kupigwa upofu, na mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Matendo ya Mitume ile sura 9 mstari wa 20. Naweza nisieleweke katika hili, ila hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Siamini kabisa kwamba Kristo atavumilia mateso ya waja wake wanaochinjwa kama kuku huko Somalia, Ethiopia, Misri na Iraki. Siamini jambo hili hata kidogo. Ni suala la wakati tu. Ndugu yangu, ni katika kuushiriki mwili na damu yake Kristo, hasa katika hali hii ya mateso, tunapata uzima wa milele. Naye anasema, yani Kristo, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mwinjili Yohana ile sura 6 mstari wa 53. Mwili huu na damu hii twaweza kuula na kukunywa katika hali ya mateso kama sasa, na ndipo tunapofunuliwa na kuupata uzima huu wa milele ndani yetu. Uhai wetu u salama ukiwa ndani ya Kristo kama yeye alivyo ndani ya Baba daima.
Naye anasema, kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Mwinjili Yohana ile sura 6 mstari wa 57. Swali ni hili, je, waliamini neno hili? Tumsifu Yesu Kristo. Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Matendo ya Mitume ile sura 9 mstari ule wa 5. Tuombe. E Yesu, unipe neema ya kujua maana ya mateso yangu katika wewe na ndani yako. Nifanye chombo cha amani yako, ili niulinde, ili niushinde ubaya kwa wema, kama ulivyotupenda wewe na kujitoa sadaka pale msalabani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu katika Kristo, nikutakie Ijumaa njema, lakini usiache ku-SHARE habari hii, ku-LIKE habari hii na ku-SUBSCRIBE habari hii, na zaidi usichoke kumega mkate pamoja. Asante.